Hello guys, welcome back to my YouTube channel. If you're watching me for the first time, my name is Lina. Thank you so much for tuning in into my channel. If you're a returning subscriber, karibu sana. Thank you so much again for your support, and we are on our road to 5K subscribers. Thank you, thank you, thank you so much. Now, if you're watching me and you haven't subscribed, consider subscribing, hit that notification bell, comment hapo chini, let me know about how you feel about this video even before we start. Na hata tukimaliza, just put a comment hapo chini, tell me how you feel about how the video started and venye tumemaliza. Your comment itatusaidia sana sana sana. Yes, so today I have another video, and in today's video I'm just going to talk of some of the challenges that teenagers go through. I personally went through. So I hope you just stay tuned and enjoy my video. So guys, the first point is peer pressure, and I must say peer pressure imekuwa one thing that imefanya our youths ama our teenage wame find themselves into so many problems. And yeah, so me personally, I went through peer pressure, and I remember kuna hii time find your way so much, yani una find your way upate this thing. So that happened to us, and it was because of peer pressure. Then unapata there's a way your friends wanaishi a certain lifestyle that maybe wewe hauna, so unajipata you are trying so much to fit in. Hii pressure iko too much that you find yourself fitting in mpaka una mess up, ndio baadaye unakuja kufikiria, nime mess up kwa life, nini nini. But as they always say, it's never too late to find yourself again and be a better self. Yeah, so nikirelate na this our daily life today, unapata hata hizi vitu zimekuja like wababas nini wamamas, ni peer pressure, kwa sababu hata ukiangalia watoto wetu wa shule, the university students, you find that this thing ilianza na mtu mmoja. Maybe hiyo siku alipatana tu na a random guy hapo nje, akakuja amemfanyia shopping, amemfanyia nini nini vitu. You know, as ladies tunatakanga mtu anatukeep vizuri. Unapata this one person alikuja akatreatiwa vizuri with a certain guy, and maybe it's because of their relationship, a genuine relationship. Then akuje where some 2-3 of her friends wako, aanze kushare about this guy who did her this and this. So out of these friends utapata kuna mmoja mwenye atatumia hiyo pressure kufind or kufit in shoes za huyu msichana mwingine. And sisi wote tumeona results za hii pressure. Most of our ladies wana end up life yao imeisha, I mean death. Maybe una find mtu ame end up maisha yake si poa, early pregnancies, hizi maugonjwa like STDs. So peer pressure imechangia pakubwa, and youths tunafaa kuchange by the way. Be you sometimes, and don't just do things because watu wanafanya, because you never know. Unajua kila mtu, as they always say, vidole havitoshani, because leo ni success ya mtu, kesho ni yako, and just wait for the right time. So that's about peer pressure. Ebu mniambie hapo chini. Yeah, so guys, my second point, I'll be talking about parenting. The reason as to why I chose parenting as my second point is because pia inachangia pakubwa on how our teenagers lives zina end up. Why am I saying this? Is because unapata kitambo, I don't know about these days, but unapata kitambo tulikuwa tunachapwa. There are some punishments that tulikuwa tunapunishiwa kitambo that nowadays I don't see. And pia watoto wa siku hizi wako lucky because wamekuwa free. Let me say that wamekuwa free, and again they are so educated that they know their rights. However much generation inaenda ikisonga and stuff, But unapata mtoto mdogo tu hivi venye ana grow already ameshajua right yake, ameshajua how to deal with situations, funny enough, because my 5-year old daughter sahii kuna vitu unaweza mfanyia na kwambia, "Hapana mom, don't do this, don't do that," because one generation inaenda ikichange. But we as parents hatufai kuacha like watoto wanatu control. After all, we are bigger than them. Sisi ndo tuliwazaa. We know their flaws, we know where sometimes what they do, they do wrong. So tuko na hiyo, let me niseme aje, tuko na hiyo responsibility ya kuwa raise vizuri. But unapata sisi kama wazazi, okay, I don't know, but kuna wazazi wengine wameachilia watoto wao whereby they are not in their children's lives. Unapata mtoto hapo nje ameachiliwa, mtoto a very small aged baby anakutusi matusi yenye like uko like, "We, hii ingekuwa enzi yetu, ile kichapo ungechapwa before hata mzazi wako akuchape, jirani tu akusikia umefanya kitu, ile kichapo jirani atakuchapa." Ukikimbia kwa mzazi that mtu fulani amenichapa, mzazi wako anamalizana na wewe. But hii generation ya sahii, hebu chapa mtoto wa mtu sahii, hebu jaribu tu mwambie, "We, nitakuchapa." Mama yeye amekuja, your mother anataka kufight this other kid's mother. I'm like, "Really? Si ukae usikie ni why huu mzazi ame have to do this and this and this." Yeah, so parenting pia imechangia. And ningependa kusema sometimes it's good if we sit down with our kids. As much as generation imeleta hiyo discussion ya kukaa chini na mtoto wako, mna discuss, hapo umefanya vibaya, hapo umefanya, si kama sisi tulikuwa tunachapwa. Huyu amefanya makosa, hata before we explain hiyo makosa ushachapwa, uta explain after kiboko. But unaona siku hizi wameka hiyo, you can talk with your child, mwambie hii ni mbaya, hii ni mzuri, fuata hii njia. But kiboko unaonja kidogo, unajua mtoto ule umleavyo ndivyo akuavyo. Lakini ukiachilia mtoto tu, ah, ni life, wewe fanya venye unataka, no, hapo ndo unapata mtoto anaingia into drugs. And again, talking about drugs, we mwenyewe hapo, maybe mom or dad umekuja, first of all umelewa, first of all unatumia all types of drugs mbele ya mtoto wako. But then sisi hata, I don't know, okay, in our, sisi kwetu, my dad hakukuwa na smoke, hakuwa na drink, hakuwa anatumia drugs. By the way, tuligrowishwa in a spiritual home and I thank God for that 'cause ilini shape in life. But nowadays unapata a parent amekuja ako drunk, ako hivi, ako arrogant, maneno zenye huu parent anasema first of all is not even conducive to the child. Unaexpectaje mtoto wako agrow akiwa afanye hizo vitu? So as parents, again, we need to change. Kama unataka life ya mtoto wako iende vizuri, make sure there are some things you are not doing in front of them. Kama wewe ni mtu umependa wababas, don't show your kid. In fact, sometimes unakaa naye chini, unamwambia this and this and this, life is this and this, I don't want you to do this because of this, there's a certain thing ukifanya. Have that conversation room with your kid. Atagrow akijua this is what I should do, this is what I shouldn't do, na unapata una raise mtoto wako vizuri. Violence, stop fighting in front of you parents wenye mnapenda kufight in front of your kids, just stop, because first of all unaharibu mental health ya mental health, inaitwa hivyo, ya huu mtoi. Huu mtoto ataamka, atakuwa na grow ako like, "I don't wish to get married or sitaolewa because I don't want the same things that happened to my mom or I saw in my parents' marriage to happen to me or to happen to my marriage." So guys, so parents, tumepatiwa that inaitwaje, that chance ya ku raise a human being, and so we should take that advantage to raise watoto wetu in a good environment, good, yani wagrow tu in a way that one day if you look at them, hapo amevaa hiyo crown ya ku, inaitwa aje, hiyo ya ku graduate, you are so proud of your kid. Unaangalia mtoto wako uko like, "I wish my dad or my mom angenipitisha hii channel," 'cause unajua Everyone anataka a better life kwa watoto wake. Me, I wasn't able to graduate in my school, or I wasn't able to reach that university level that maybe wazazi wangu waliwish nifike, and maybe because of one challenge or another, or because of one something that happened in life hapo in between, I wasn't able. But my wish as a parent, ningependa mtoto wangu nione hapo nimekaa, mtoto wangu anaitwa hapo engineer so and so, nini, doctor. Ni pride ya mwanamke ama pride ya mzazi kuona mtoto wake amegraduate. And ndio uone mtoto wako amesucceed, amegraduate, amekuwa successful in life, lazima ukuwe part of your child's life. With that, I think that's about parenting. If you have anything about parenting hapo chini, just tell me your point hapo chini. Let me know if you are a parent. Let me know on tips on how we should raise our kids, how your kid uli raise your kid mpaka akafika mali yako. If you are raising a kid mwenye anakusumbua, maybe ako into drugs and something, also comment hapo. You never know, maybe kuna mtu mtoto wake pia alikuwa na those kind of challenges, but out of help akasaidika, and maybe utasaidika pia. So just comment hapo chini, let me know. And if you are still watching and you haven't subscribed, kindly subscribe to my channel as we go to our third point. My third point of some of the challenges that ina affect our youth itakuwa ni drug abuse. And first of all, we need to know why do our kids go into drugs and some of the solutions. So my first point itakuwa lack of education. Definitely, kama mtoto wako amekosa that knowledge, atakuwa idle, afind kuna base fulani watu wana do a certain drug, itamlead hapo, atasema, "I'm not going to school, I'm not working, I'm not doing this and this. What am I doing? I'm idle. Let me go and join so and so in whatever he or she is doing." Hapo unapata that person anaingia into drug abuse. And another point is addiction. Unapata mtu, imagine ako teenage age, mtu maybe ako 17, 16, na mwili imeshazoea that hard drug. Hard drug maybe ni cocaine, alcohol. Alcohol pia ni drug. Unajua, as much as watu wanaikunywa hapa, kuna mtu anaiabuse, anaitake, yani they can't live without alcohol. By the way, mimi I've seen someone who honestly cannot live without, yani akikunywa anaweza fanya wonders, but asipokunywa, imagine, is dying. So unapata maybe mtu maybe ni mechanic kama ni nini, sorry to say the type of jobs, I'm sorry, but unapata mtu awezi work without the alcohol in him or in her. So that is how much that person is addicted to that drug. So that's another point of why our teenagers wanaingia kwa hizi drugs. Another thing is just trying to fit in, venye nimewambia, peer pressure. Unaona, ana try so much ku fit in kwa this group. Wana nini, oh, let me also try, let me know how they feel. Unaona, that brings me to experience. Anataka ku experience this thing, na the more an experience, the more inamuaffect, the more inafanya life yake inakuwa miserable. Na believe you me, wewe mwenye unani watch, maybe in one way or another ume meet ama ume encounter your life with maybe a drug addict, unajua venye these things can ruin someone's life. Bangi nini. Okay, in school, by the way, there's a boy in school mwenye bangi ilimwharibikia kabisa. Imagine we are on our last week of exams. He didn't do exam. Why? Because ilikuwa imeshaingia kwa system kabisa, mpaka ukimwona anakaa chizi, sorry to say, but that's the truth of the matter. So as parents tunafaa kujua, and venye tu nimewambia, sit down with your kid, sit down with your teenager, Mwambie hizi vitu. Unajua watoto wa siku hizi ni kama wanazaliwa already wameshajua, yani hakuna kenye watoto wa siku hizi hawajui. So kama kitambo ulikuwa unangoja ufike 15 years ndo maybe mzazi wako akukalishe chini aanze kukwambia this is wrong, this is right, don't do this, don't do that. But watoto wa siku hizi, me I'm telling you, hata 5 years mtoto wa siku hizi ameshajua everything that you feel anafaa kujua, but hiyo age yake, imagine. So kuwa na hiyo space, let your kid know if you take drug, hii ndio itapa. Hata sometimes there are these movies that are about drugs. Sometimes put for your kids hizi movies, let them watch, wacha wajue ukitake in drugs, these are the consequences. Ukitake in drugs, these are things that will happen to you, maybe physically, internal. Educate your kids so that akigrow, anagrow akijua if I take in this type of drug, this thing will happen to me. If I do, so that akona hiyo knowledge, ata try so hard kufundisha hiyo peer yake, hiyo age group yake or something. Yeah, so I think I'll end my video today because the list is long. The list is long. Kuna stress. By the way, another thing about drug abuse, it's because of stress. Our youth siku hizi wanaingia unapata mtoto mdogo, by mtoto mdogo I mean 15, mtoto ako na stress. Unaangalia uko like, wewe nikikupea shida yangu mimi at 30 ama at 20 ama at 25 maybe, unamwambia sasa wewe na hiyo 15 age yako, 15 years yako, nikikupea stress yenye mimi na where si stress. But unapata mtoto wa 15 years amejiweka kwa stress, yuko like, really, is it even necessary right now? You need to unafikiria venye uta succeed in life, unafikiria venye utamaliza shule, but unapata kichwa ya a 15 year old ukifungua hivi. I remember kuna time social media ulikuwa unafungua, there is this challenge ilikuwa ya kichwa hivi, then wanagawa some segments, unaambiwa hii ni ya alcohol, hii ni ya sijui madem, hii ni ya nini. So unapata sahii ukifungua kichwa ya a teenage hivi, unapata imegawa hivi mara nne hivi, unapata segment kubwa maybe ni stress, alcohol, like hakuna kitu ingine wana necessary like, that inaweza wa growisha in life that wanafikiria. It's all about alcohol. So I think we can change this as parents or inaitwaje, a bigger figure, parent, auntie, nini, wanasemanga hiyo phrase ina Tony, hiyo phrase huwa inasemaje ya community, it takes
Takes one.
To build a community. Yeah, so it takes what?
Takes one, sijui ni one proper
Something, sindio? But sijui. Yeah, so guys, it takes something to build a community. I don't know, hapo chini mnaweza niambia, sijui hiyo phrase vizuri, nimeisahau. But my point is, the moment ume transform this one person, ata create wonders kwa our society. I don't know if I'm making sense, but just tell me hapo chini how you feel about this video. Like challenges za teenage ni mingi. Tuko na social media influence, tuko na sijui what, yani ziko, the list is endless, and with time tutakuwa tunaziongelelea one by one, one by one as we analyze nini, and there are solutions, by the way. So kindly stay tuned. We have come to the end of the video. If you have watched and you haven't subscribed, kindly subscribe to my video, hit that notification bell. Anytime I get to upload, you'll be among those people who watch my video first. And if you haven't watched my previous videos, kindly click up. I'll be putting a link of any previous video so that by the time uko hapo chini una click your video, nikimaliza video una click hapo, unaenda una watch my previous video, and I'll just love it, guys. So your support, I'll appreciate your support. So yeah, don't forget to subscribe. Until next time, let's meet in my next video. Bye.